Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyyin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado tunaendelea kuleta masomo katika channel yetu hii ya Parungu Online 2, ikiwa leo tunasoma somo jipya. Somo la leo ni somo linahusiana na mambo ya tarehe, ambapo tutasoma katika kitabu cha TAARIIKHUL KHULAFAA. Humu tutawasoma makhalifa mbalimbali, lakini tutaanza na Al-Khulafa Ar-Rashidun, maana yake Sayyiduna Abubakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyiduna Umar bin Khattab, Sayyiduna Uthman na Sayyiduna Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Na ziko sababu nyingi za kukipendekesha kitabu hiki na kukileta ili waumini Waislamu, wanadamu kwa ujumla waweze kupata mawili matatu kutokana na kitabu hiki. Ni kwamba kwanza kuna umuhimu kama atakavyoeleza Shekhe Muallif, kuna umuhimu sana wa kujua tarehe za watu, lakini ama watu maalum, basi ule umuhimu unaongezeka, na bila shaka katika watu maalumu masahaba ni watu maalum, lakini ama makhalifa ni watu maalum zaidi, kwani walikaa kwenye nafasi kubwa baada ya kuondoka kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna shubha ambazo zimo katika miji yetu, basi pia nikaona ni bora darasa hii tuisome ili huenda ikatusaidia pale tutakapokumbana nazo shubha zile, kuonyeshwa kana kwamba Sayyiduna Ali ukimlinganisha na masahaba waliotangulia au makhalifa waliotangulia kabla yake, kunatengenezwa vitu kama vile hawako pamoja kimitazamo, kama vile hawakuridhiana, lakini kumbe wale wana maneno mengi ukiyasikia basi unatamani yajirudie mara kwa mara. Usia wangu na nasaha zangu kwa ndugu zangu tu ni kukifuatilia kitabu hiki kwa kadiri ya uwezo wetu, mwanzo mpaka pale tutakapojaliwa kufika, ili kila moja tulipate na tulisikie na tulijue kama inavyofaa kulisikia na kulijua. Bismillahi Rahmani Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu Bwana mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Amma baadu, ama baada yaliyotangulia. Hamdallahi alladhi waada fawaffa, nahimidi kumhimidi Mwenyezi Mungu ambaye ameahidi na akatekeleza. Wa auada faafa, na akakamia akasamehe. Wassalatu wassalam, na rehma na amani, ala sayyidina Muhammad, zimshukie bwana wetu Muhammad, sayyidi shurafa, bwana wa watukufu. Tukisema Mwenyezi Mungu ambaye ameahidi akatekeleza, hii ni katika uzuri wa kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ana waadi na ana waidi. Waadi ni viaga vizuri, alafu waidi ni makamio. Kwa hiyo tunamhimidi ambaye kila alipotoa kiaga Alikitekeleza kiaga cha kheri, lakini pia vile vile alipokamia alisamehe, kwa maana ya kwamba kila tunavyoambiwa Mwenyezi Mungu ni shadidul iqabi, lakini bado tuwe na matarajio kama tutatubia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyo huyo atakuwa ni Ghafuru Arrahim. Na mara nyingi amekuwa akizungumzia kwamba rehema yake imezitangulia ghadhabu zake. Kwa hiyo rehema yake ina athiri zaidi kuliko zinavyoathiri ghadhabu zake. Kwa hiyo palipo na ghadhabu zake, ikija rahma yake, basi hupatikana mazuri. Ndio tukasema wa auada faafa, nasi tutaraji kukamiwa na Mwenyezi Mungu kisha kusamehewa, na ni kwa kufanya toba iliyokuwa sawasawa. Wa ala alihi sayyidi shurafai, bwana wa watukufu, wa musawidi lkhulafai, na mwenye kuwatukuza makhalifa au makhalifa mpaka wakawa wa mabwana, ni kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi, na juu ya ali zake na sahaba zake, ahli lkarami walwafa, wenye utukufu na ukarimu na kutekeleza. Fahadha tarikhu latifu, hii ni tarehe nzuri ilikuwa nyepesi. Tarjamtu fihi lkhulafa, nimewaelezea humo makhalifa umara almuminina, viongozi wa waumini, alqaimina biamri lumma, wenye kulisimamia jambo la umma, min ahadi Abi Bakrin Siddiqi radhiyallahu anhu, tangu zama za ahadi, tangu zama za Abu Bakr Siddiq, Mwenyezi Mungu amwiwe radhi, ila ahdina hadha, zama zetu hizi, ala tartibi zamani, kwa mpangilio wa zama zao, alawal falawal. Wa dhakartu fi tarjamati kulli minhum, na nimetaja katika sira ya kila mmoja katika wao, ma wakaa fi ayamihi min alhawadithi almustaghraba, yaliyotuka katika siku zake miongoni mwa matukio ya kushangaza. Almustaghraba ni yale yenye kuonwa ajabu, sawa eh? Matukio makubwa makubwa hayo ambayo sio ya kawaida kawaida. Waman kana fi ayamihi, na aliyekuwa katika zama zake, min aimati din, katika maimamu wa dini, wa alami lumma, na wajuzi wa umma, kwamba wakati wa khalifa fulani alikuwa shekhe fulani au mufti fulani, wakati wa khalifa fulani mpaka kufikia mwisho. Wadai ila taalifi hadha alkitabi, na lenye kupelekea mimi kutunga kitabu hiki, shekhe asema umurun, ni mambo mengi. Kuna mambo mengi ambayo ndio yamenisukuma mimi kutunga kitabu hiki. Minha ni katika mambo hayo, anna alihatata bitarajimi ayani laimmat matluba, ni kwamba kudhibiti tarehe na historia za dhati za wale maimamu ni kwenye kutakiwa, ni jambo zuri. Ndio maana angalia tu hata katika mambo ya kisiasa utakuta wanadhibitiwa tarehe ya rais wa kwanza, rais wa pili, rais wa tatu, sijui waliogombania uhuru, sijui waliofanyaje. Kwa hiyo ni watu wale ambao ni viongozi. Sasa ikiwa ni viongozi wa dini, ni mimbabi aula walidhawil maarifi, na tarehe za wale wajuzi, mahabubatun, sawa eh? Ni zenye kupendwa zaidi au ni kwenye kupendwa kufanya hivyo. Wakad jamaa jamaatun tawarikha, na hakika wamekusanya watu wengi, wamekusanya tawarikha, wamekusanya tarehe ambazo dhakaru fiha al-ayana muhtalitin, wamechagua, wameandika humo au wametaja humo tarehe na watu hali ya kuchanganyika, za kuleta kitabu kimoja kimetaja maswahaba, huku kimetaja mashujaa, huku kimetaja wa mashehe wakubwa wakubwa na vitu vya namna hiyo.
Walam yastawfu, lakini hawakufikisha mwisho, hawakumaliza. Wastifau dhalika yujibu tula wal malal, yujibu tula wal malal, kwamba kurefu kumaliza na kukamilisha kutaja tarehe za watu wote muhimu, wataje mitume wote muhimu na historia zao, wataje mashehe wote muhimu na historia zao, wataje mawalii wote muhimu na historia zao, wataje watu waliohafidhi Qur'ani wote muhimu na historia zao, na wengine wengine, kila watu kwa kada yao. Ni jambo ambalo litasababisha utul. Hicho kitabu kiweza kikawa ni kama kifike labda hapa na pia akijamalizika, akijamaliza wote hao. Kwa hiyo fa aradtu an ufrida kulla taifatin min kitabin aqrab ila alfaida, nikaona basi nipwekeshe kitabu, nipwekeshe mimi kila kikundi, labda mashekhe, labda wanazuoni wa nahau, labda wataalamu wa lugha, labda sijui masahaba, labda makhalifa kama ambavyo anaishiria hapa. Kila watu wawe sasa wako kwenye nini, fi kitabin, kwenye kitabu ambacho ni akrab ila faida, ni chenye kuleta faida kwa karibu zaidi, liman yuridu tilka taifata khassa, kwa anayetaka kikundi hicho maalum. Mimi nataka kuwajua makhalifa, chukua kitabu hiki. Mimi nataka kuwajua maswahaba, chukua kitabu hiki. Wa ashal, na kitabu ambacho kitakuwa ni chepesi zaidi fi tahsili, katika kupata. Fa afradtu kitaban fil anbiya salawatullahi alaihim wasalamu, nikapwekesha kitabu katika kuwazungumza mitume, rehma ya Mwenyezi Mungu na amani yake ishuke juu yao. Kwa hiyo kipo kitabu Qasasul Anbiya, sawa, humo utakwenda kuwakuta mitume tu, lakini wa kitaban fi sahaba, na kitabu katika sahaba, mulakhasan min al-isaba, ambacho ni chenye kuchukuliwa, chenye kufanya muktasari kutoka kwenye al-isaba. Al-isaba, sawa, ni kitabu cha masahaba vile vile kikubwa, lakini akatengeneza chengine kidogo, sawa, ikawa hicho kinawahusu masahaba tu, ambacho ni muktasar kutoka kwenye al-Isaba li Sheikh al-Alai Abi al-Fadl ibn Hajar. Wa kitaban hafilan fi tabakati al-mufassirin, na kitabu chenye kukusanya matabaka ya wafasiri wa Qur'ani, wafasiri wa Qur'ani na tabaka zao, kundi hili kisha hili kisha hili. Wa kitaban wajizan, na kitabu kilichoandikwa kwa ufupi, fi tabakati al-huffadh, katika matabaka ya huffadh. Likhisatihi min tabakati dhahabi, kwa kule kuhusika kwake kwenye ile, au lakhastuhu, nimekichukua hicho min tabakati dhahabi, kutoka katika tabakati dhahabi. Kuna kitabu sawa cha adhahabi. Sasa mimi nikawa nimechukua humo, nimefanya muktasari kutoka hapo. Wa kitaban jalilan fi tabakati nuhati wal lughawiyin, na kitabu kitukufu katika tabakati nuhati, madaraja na matabaka mbalimbali ya watu wa nahwu na watu wa lugha. Lam yuallaf qablahu mithlu, hakijatungwa kabla ya hicho ambacho nakisema mimi mfano wake, au haujatungwa kabla yake mfano wake. Wa kitaban fi tabakati lusuliyin, na kitabu katika tabaka za watu wa usul. Wa kitaban jalilan fi tabakati alawliya, na kitabu kitukufu katika tabakati alawliya. Wa kitaban fi tabakati alfardhiyin, watu wa mafungu wao, watu wa mirathi. Wa kitaban fi tabakati bayaniyin, watu wa bayani, ilmu za bayani, badii, mambo ya balagha. Wa kitaban fi tabakati kutabi, na kitabu katika tabakati alkutabi, waandishi. Ani na kusudia arbab al-insha, sawa watunzi wale. Sasa kitabu cha fulani, kitabu cha fulani, utakuta mtu ana kitabu anasoma anapata mambo mazuri ya kumweka vizuri katika ufahamu wake wa lugha. Viko hata vitabu vya Waswahili vya Kiswahili ambavyo watu wanasoma na wanapata mambo mle ndani mengi mazuri. Kwa hiyo waandishi wa kitaban fi tabakati ahli al-hatt al-mansubi, na vile vile kitabu katika tabaka za watu wa khati.
Watu wa khati almansubi. Mansubi ni khati ambayo kiistilahi maana yake ni waandishi mahodari ambao wao, maana unaweza kuandika tu wajada ukaweka wau jimu na dali, lakini mwingine anaweza kaandika wajada ikawa baada ya wau jimu na dali zikawa kila moja iko kwake, na ikisomwa itasomeka wajada, lakini mwingine akaweka wau kisha ikaja jimu na dali, lakini hiyo dali hiyo, kuna dali inaweza ikawa imesimama kama ile inayojitegemea dali yenyewe, lakini hii ya kuungana. Kwa hiyo ile hatu vile inaenda katika namna unavyoweza kujirekebisha mpaka ukawa umeandika vizuri. Kuna sasa hao mabingwa wenyewe ndio wanaitwa ahlul khatul mansub. Wa kitaban fi shuarai alarabi, na kitabu pia nimekipwekesha katika washairi wa Waarabu, alladhina ambao yuhtaju bikalamihim fi larabia, hutolewa huja kwa maneno yao katika lugha ya Kiarabu. Unasema haiwezekani, hii na hii haifai, hii inafaa, lakini kwa mfano aliposema fulani kifaa nabikhi min dhikra alhabibi wa manzili, umeona eh? Ni mashairi tu mwenyewe aliyatunga kwa hayo malengo yake, lakini leo hii tukitaka kutoa mfano kwamba yajuzu neno hili kulisema hapa yajuzu, fiili kawaida haiingiliwi na herufi, haina alama ya herufi alama ya nini, yani fiili haihusiki na nini, na herufi za jari wala na kujurishwa kwenyewe. Lakini kuna wakati inaweza ikaja ikawa haikuwa na maana hiyo na haiwezi kujurishwa hata ikiingia hiyo herufi. Kwa mfano, wallahi ma laili bina masahibu, wallahi ma laili bina masahibu. Hii ni shairi, mwenyewe anajua alipatwa na yapi mpaka yakawa usiku hakulala, lakini anasemaje? Wallahi ma laili bina masahibu. Fiili nama imeingiwa na herufi ya jari be. Kwa hiyo itakwambia ni kwa nini imejuzu kuja hivyo, lakini je, alafu ina athari gani be itakayokuja katika sehemu kama ni mambo mengine. Lakini tayari huyu ni mshairi ambaye alitunga mashairi yake ambayo Waarabu sasa wanatoa huja kwa kutumia mashairi kama hayo kwenye kuifahamu lugha yanayosui na yasiyosui katika kanuni za kilugha. Fahadhihi tajmau ghaliba ayani lumma, na hivi vinakusanya ghalibu ya watu wale katika umma, wale watu ambao ni watu wa kupigiwa mfano. Waktafaitu min tabakati lfuqahai, na mimi nikatosheka na ile tabakati lfuqahai bima allafahu nnasu, watu washawatunga ulama wakawataja vizuri kwa mpangilio wake ulama wa fiqhi. Kwa hiyo mimi nikaona kwa kuwa watu wameshatunga, mimi sikutunga kitabu kinachohusu fuqaha. Fi dhalika likathrati listighnai bi, kwa wingi likathrati, kwa wingi wake, walistighnai bi, na kwa kutosheka. Kwanza vimetungwa sana vitabu vya fuqaha, lakini pia vimetajwa vizuri kiasi kwamba vinatosha, hakuna haja. Wakadhalika iktafaitu fil qurai, na vile vile nimetosheka mimi na qurai, sikutunga kitabu cha kuwazungumzia makurai, nimetosheka bitabakati Dhahabi, kwa sababu ya tabakati Dhahabi, kitabu cha alimamu Dhahabi kimewataja vizuri makuraa. Wa amma alqudhatu, na ama makadhi, fahum dakhiluna fi man taqaddama, wameingia katika waliotangulia. Pia sikutaja mimi makadhi. Walam yabqa min alayani ghairu alkhulafai, na hawakubakia sasa watu hasa wa kuweza nao waandikwe watu wawajue isipokuwa khulafa. Ma tashawuqi nufusi ila akhbarihim, pamoja na kuwa na shauku nafsi kwenye habari zao, nafsi zinatamani kujua habari za khulafa, lakini ikawa bado sijatengeneza kitabu maalum cha kuwahusu wao. Faaradtu lahu faafradtu lahum hadha alkitab, ndio nikawapokeshea kitabu hiki cha leo. Hiki nimekitengeneza maalum kwa ajili ya makhalifa tu. Walam urid ahadan mimman iddaa alkhilafata khuruja, na sikumleta yoyote kwenye kitabu hiki katika wale waliodai ukhalifa wakiwa wako nje ya ukhalifa. Walau lam yatimma lahu al-amru, hata kama jambo lake mtu huyu halikumtimia, ikawa labda alidai yeye, sasa hatuwezi kusema fulani naye baada ya khalifa huyu kuna fulani alidai ukhalifa naye huyu alizaliwa mahala fulani akaishi hivi, siku moja akasema ya kazi gani mtu kama huyo?
Kakathiri min alalawiyin, kama vile wengi katika alawiyin. Wa qalil, na vile vile kama wachache ambao wamo pia katika waliodai huo khalifa, min alabbasiyin, katika abbasiyin. Basi inshallah kwa leo naona tuishilie hapa, insha Allahu taala tutaendelea wakati mwingine na kipindi chetu hiki katika kitabu chetu hiki. Mwenyezi Mungu atujalie. Fa in tajid aiba fasudda alkhalal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.